Haya, mtukati yetu leo tunajadili mambo gani ukiona unafanyiwa na mpenzi wako ujue mapenzi kwisha. Leo tuko na msaikolojia Justus August. Mambo vipi?
Poa.
Hey Justus.
Habari ya siku?
Hello.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Justus ni mdau wetu siku zote.
Yes, how have you been?
I'm not complaining na sishangai pia.
Okay.
God is good.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Sasa Justus, tuongee manake kuna uwezekano watu mko kwenye mahusiano alafu na mahusiano na mapenzi yakaisha.
Yeah, inawezekana.
Nini kinatokea hapo? Yani tuko kwenye mahusiano alafu mapenzi yanaisha. Na yanakuwaga mtu mmoja au wote wawili kwamba yani bwana hatupendani tena, au ni mmoja ndio yanakuwa yanaisha, mwingine bado bado anapenda.
Yanatokea mengi. Sasa nitaisemea katika level ambazo nadhani kila upande utaonekana nimeutetea au nimeuongelea.
Sawa.
Mara nyingi kwa wanawake anapoanza au anapoingia kwenye uhusiano, mwanamke anaanza taratibu, anaenda juu. Yani with time ndivyo hisia za kuvutiwa na mwenzi wake zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunasema anaanzia zero. Upande wa mwanaume inaanzia, kama tunatumia kipimo cha 100, inaanzia 100. Kwa hiyo inakuwa inashuka. They are lucky wale walioko kwenye mahusiano kama mkibahatika kukutana at 50.
Oh.
Yani ile rate iwe inaenda sawa kwamba mwanaume ameanzia 100 anashuka, mwanamke ameanzia 0 anapanda kukutana at 50. Lakini kama ikitokea labda mmoja amewahi kuvuka 50 kwenda juu au kushuka chini, hapo ndiko unaanza kuona sintofahamu zinakuwa nyingi. Na wakibahatika kukutana at 50 ni mara nyingi huwa wanadumu hapo kwa kipindi kirefu, ndo unaona mapenzi yameshamiri. Lakini kama akipishana, huyu yuko 40, huyu yuko 60, au yuko 68, huyu ndo amefika 52, kunakuwa na shida. Kunakuwa na shida. Kwa hiyo huwa inatokea mara hivyo. Na vitu ambavyo vinapelekea hali hizo kutokea ni kwa sababu wanaume tuna kibiolojia tunaongozwa na tamaa. Yaani kuna ile kutamani. Tamaa nadhani inaweza sound vizuri, tunatamani. Na unavyotamani ndo una take action. Yaani siku unatamani kumiliki gari kubwa, ndicho unachoenda kufanyia kazi. Kwa hiyo unavyotamani kuwa na mahusiano na binti fulani, you take action, unaenda kumtongoza, unaanza kumtumia message nzuri nzuri na nini. Na mwanamke haongozwi na tamaa, anaongozwa na hisia ambazo ni emotion. Na emotion sio kitu ambacho kinakuja haraka haraka, ni slowly slowly kinapanda. Kwa hiyo zile message ndo zinazokuwa zinamuactivate, inatokana unatumia nini, unatumia lugha gani, unatumia maelezo kiasi gani na vijizawadi, vitu vya namna hiyo.
Hapo umenivuruga hapo.
Kwa hiyo hapo sikiliza, wanawake mara nyingi tunakuaga na sintofahamu moja hivi, na hapo kwa sababu umeongelea kitu kwamba mbona huyu kabadilika kwa muda mfupi?
Yeah.
Mbona mwanzo alikuwa interested huyu kaka? Yani alikuwa, yani simu nilikuwa napigiwa, message tulikuwa tunachati, nini nini.
Unakula nini umelala?
Mbona alikuwa mbona miezi miwili message utumiwi, upige ya simu upigiwi siku nzima.
Ghafla kawa busy na kazi, kabanwa. Nimechelewa kutoka, nasikia usingizi nalala.
Yani hapo ndo wanawake tunaanza kuchanganyikiwa. Sasa wewe ndo tayari ushaingia, ndo unapanda sasa hapo.
Vitu vinapanda.
Mwenzako kumbe ndo anashuka. Sasa kumbe ndo hiyo uwaga inatokea, wenzetu wanashuka, sisi tunapanda.
Wewe unapanda.
Hapo yani wanawake
Utakuwa na bahati kama Boke, utakuwa umebahatika kukutana naye at 50. Yaani zile asilimia, huyu ameanzia 100 anashuka, umeanzia 1 mmekutana 50, hapo mtadumu muda mrefu.
Kwa hapo kwenye 50 ndo hapo nilikuwa nimevurugwa sasa kwamba mimi nimepanda mpaka 100 au mpaka 50, nimekutana naye hapo kwenye 50.
Yeah.
Kwa hapo kwenye 50 ashuki tena hadi kwenye 0 maana.
Hapo inatokana kama utaweza kumhold pale, au kama utaweza kumudu matamanio yake anayetafuta kwako asiyaone kwa mwingine.
Napima percentage mapema.
Kama yakipungua, labda kipindi kile ulikuwa unapiga mapigo yako yale ya kidada anamvutia, alafu saizi umezoea, unaanza kwenda hivyo ambavyo unajisikia kwenda, oho, yeye anaendelea kushuka, anatafuta kwa mwingine.
Unaanza kuleta uhalisia wako. Justus, nini kinatokea pale ambapo kwenye mahusiano sasa? Mmoja tayari ndo asilimia zimeshuka. Inaweza ikawa ni wa kike ama ni wa kiume, yani ndo hakuelewi.
Wa kike zinapanda.
Sasa ndo nasema sasa ile mfano imetokea sasa mimi wa kike yani ndo simtaki tena, simuelewi tena, ndo kama nimeingiliwa na ile roho ya kiume sitaki. Nini kinatokea sasa pale mmoja ambapo anakuwa ameshapunguza mapenzi, mwingine afanye nini? Yani kweli utaachia tu easily kwamba basi kama anipendi tena. Inakuwaga sio
Sio rahisi.
Ila Najma, mpaka uone mwanamke hampendi tena mwanaume, ujue huyo mwanamke aliingia kwenye yale mahusiano kwa kupoza machungu ya nyuma.
rahisi hivyo.
Siku zote mwanamke huwa hatoki kwenye mahusiano kama kamtu.
Naomba hili swali lijibiwe dada, kwa nini unatutetea?
Yes, mwanamke.
Haya, na kabla sijajibu hilo swali naomba niweke hii foundation clear kwamba the average time ya watu kudumu kwenye mahusiano ya kimapenzi ni miaka 2 mpaka 3.
Ndio.
Bora hata hiyo miwili.
Average time. Yaani kama ukija kudumu, ninapendana na mwenzangu miaka ikazidi 2 mpaka 3, you are lucky. If you can stand out and tell people kwamba we are in love relationship for more than
For 5 years.
Maybe 5 years.
3 to 5 years, simama ukamshukuru Mungu.
Kwani yenyewe ni nyingi. Ndefu sana.
Yes.
Lakini kama hiyo 5 years just hapo narudi uendelee.
Sasa
Hiyo 5, kuna watu wamekaa 5 years yeah, lakini ya machungu awe 5 years.
Ndugu yangu
Ya mikiki mikiki.
ndo hicho mimi nachosemea kwamba kuna ile kuishi kwenye mapenzi maximum ni miaka 2 mpaka 3.
Lakini tupo.
Sasa kama tunasema average, ina maana inaweza ikashuka au inaweza isizidi miaka 5. Yani hapo. Sasa nini kinatokea kipindi hiki cha miaka 3? Hapa kabla ya hii average time kufika, ndo unatakiwa kuwa mmeform bondage. Zile bondage ndo zitawaendelea kuwaweka pamoja, hampendani na bado mko pamoja. Sasa hizi bondage inaweza ikawa ni watoto, inaweza ikawa ni upgrading ambazo umefanya. Siongelei kusomesha watu, kama unamsomesha ambaye hujamuoa, hiyo ni case nyingine, kwa sababu that's a parental thing.
Yeah.
Yani kama unamsomesha mtu uje kumuoa ni parental thing ambayo ethically hai apply kumsomesha mtu uje kumuoa, lakini kama umemuoa ukaja kumupgrade hiyo kielimu au kitaaluma, hiyo ni nzuri.
Okay. Okay.
Sasa hizi upgrading ambazo mmefanya nazo zina form bondage. Pengine kuna madhaifu yake ushajua na yeye anajua kwako, mnaendelea kuvumiliana ili asitoke nje, hii nayo wataendelea kubaki. Kwa hiyo ile miaka 3 ni ya kuform zile bond. Kama hutafanikiwa kuziform ndani ya hii miaka 3, au tuseme hiyo average ya miaka 2 mpaka 3, hautafika mbali. Yaani utabaki mle unaumia sana. Hebu angalia, nadhani nyewe mmekuwa kwenye mahusiano, kama mjawa basi jiandaeni kuwepo.
Ndio. Ah, tu.
Hatujawa, yani sisi watu, mimi
Najima sijui
Mi bado
sijawahi.
Wote.
kama ukiwa kwenye mahusiano,
Sijui mahusiano.
Na watu washapitia magumu hapa.
hebu basi reflect kwa washikaji zako.
Wana na reflect
Kashapitia Justus, achana
Haya, reflect huko
pia.
naye.
huko huko, uangalie mahusiano mengi wanavunjika baada ya muda gani.
Wiki 2.
miezi 2, mwezi mmoja,
Yes.
Miezi 3, mwezi wa 4
Wale walio
miezi 3 mingi.
Miezi 3 hivi.
wa nne wa mikiki mikiki.
na wengine bado wanaendelea kuwa pamoja ila wapendani kwa sababu ya zile bondage. Tumefungua biashara pamoja, tumenunua kiwanja pamoja, ana hela, kwa hiyo
Ana hela.
Nimemzoea.
ananisapoti, kuna ndugu zangu anaowasapoti, kwa hiyo sitaki ku break up with this.
Yes.
So vitu gani ukiviona ujue kwamba safari imepita upande mwingine au ameelekea upande mwingine? Cha kwanza, ukiona mnaanza kuongelea matatizo zaidi kuliko mafanikio.
Binafsi au ya
Yaani ugomvi wenu, yani mnaanza kila siku mnagombana, yani conversation zenu zinahusisha matatizo, vurugu, hazihusishi malengo endelevu. Kwa nini upokei simu yangu? Kwa nini unajibu message kwa kuchelewa? Kwa nini ulikuwa naongea na mtu kwa muda mrefu? Yaani ujue hizi ni dalili za awali kwamba kuna safari inakoelekea, inaelekea ambako hatukupanga kwenda pamoja. Hiyo ya kwanza, ugomvi. Lakini ya pili, ukiona mtu anaanza kupuuza yale aliyokuwa akiyazingatia. Alikuwa anawahi kurudi nyumbani, saizi harudi. Akiamka asubuhi anakutumia message, saizi hatumi. Au anatuma moja mchana, e bwana, kuna kitu fulani umekumbuka kufanya. Yani hajakuuliza za asubuhi, hajakuuliza umewahi kwenda kazini, anakwambia kuna jamaa tulimkopesha hela, umekumbuka kumdai.
Na kwa wanawake hiyo ni kesi. Naomba kamsalimie.
Yani saizi anaanza kupuuza aliyokuwa akiyafanya mwanzo, anaanza kudeal na mambo mengine. Kwa hiyo nimetolea mfano ya simu zinazopigwa, message zinazotumwa. It's important kuiangalia hiyo. Nyingine ya muhimu sana ambayo tunatakiwa kuiangalia ni akianza kuifanya ni ile kama wewe sio kipaumbele chake tena. Marafiki ndio kipaumbele chake, kazi ndiyo kipaumbele chake, of which it's not that bad kuwa na kipaumbele, lakini yani wewe unaondolewa kwenye list of priorities.
Kazi.
Mtu anaanza kudeal na vitu vingine, na wakati mwingine upo kwenye the list options kwamba I'll deal with you in the evening when I go back home.
Umekuwa option. Don't worry, I will deal with you too.
Okay. So hiyo ukiona kwamba anaanza kukuweka kwenye vipaumbele vya baadaye, hiyo muhimu. Lakini kama kulikuwa na other people kwenye ile cycle ambao wako closely related na wewe, alafu ukaona anaanza kuwa abandon, anaanza kuwazuia au kuwakwepa, labda kulikuwa na ndugu yako au rafiki yako, saizi Hana muda nao, jua kwamba tunakoelekea ni kuzuri, yajayo yanafurahisha. And so far hakuna baya kwenye mahusiano yaliyovunjika kama ukichukua somo linalopatikana huko.
Ah?
Yes. Yaani huyu mahusiano yaliyoshindikana huenda amekupunguzia mzigo mkubwa ambao ungekuja kuubeba huko mbele.
Lakini
Nikuulize Najma, wewe leo upo tayari kuja kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye mtazaa watoto wanne alafu baadaye anakwambia watoto pambana nao?
Tunapambana nao vipi?
Ehe.
Ha.
Sasa kwa nini asivunjike mapema kabla mjafikia watoto?